Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Freeman Mbowe wameripoti tena leo katika ofisi za kanda maalum Dar es Salaam na kutakiwa kurudi tena Alhamisi ijayo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema uchunguzi bado unaendelea dhidi ya mwanafunzi Abdul Nondo na pindi utakapokamilika watamfikisha kizimbani. Esterbela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam ambapo viongozi wa Chadema walitakiwa kufika hapa kwa ajili ya mahojiano na wamefika viongozi wawili, na wakili anazungumzia kwamba wameitwa tena tarehe 22 kwa ajili ya mahojiano mengine, jambo ambalo wamesema sasa itakuwa ni siku ya mwisho kufika hapa.
Naamini mawakili tutawashauri itakuwa ni mara ya mwisho kufika kwa viongozi tarehe 22, na baadaye sasa tutakubaliana tu kwamba wakamate kokote wataka kwa wakamata, ili baadaye tukutane mahakamani, kwa sababu haiwezekani kiongozi wa kitaifa anaacha vikao vya bunge ambao ni kwa maslahi ya Watanzania, anakuja anahudhuria kuripoti tu na kukaa kwenye makochi ya Central, halafu anaondoka, anaambiwa ripoti tena.
Katika hatua nyingine, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa akaelezea kukamatwa kwa mzee aliyekutwa na mihuri ya bandia ya serikali.
Nyaraka mbalimbali na jumla ya mihuri 53. Vilivyokutwa ilikuwa ni pamoja na nyaraka mbalimbali za Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, mihuri ya VETA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Chuo cha Sokoine SUA, Chuo cha Bandari, muhuri wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, muhuri wa kansela wa Chuo cha Dar es Salaam.
Suala la kuendelea kushikiliwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo bila kufikishwa mahakamani likatolewa ufafanuzi na kamanda Mambosasa.
Hatuna interest na kukaa na mtu. Sisi tukikamilisha upelelezi tunamsogeza ili akajibu yale yanayomkabili. Haki ya kuonwa, haki ya kuhudumiwa, haki ya kupata mahitaji yote ya kibinadamu ni ya binadamu yoyote, pamoja na kwamba anashtakiwa. Kwa hiyo nilishawapa fursa hiyo, na sidhani kama kuna mtu amekatazwa. Ni masuala ya kusikia.
Esterbela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.